Okay, hapa nitakwenda kuanza kujifunza aina za mikono. Hii ni aina ya kwanza ya mkono ambayo tunakwenda kujifunza. Huu ni mkono tu wa shati wa kawaida ambao nakwenda kuutengenezea vimistari ambavyo niko na vikadiria tu upana wake. Kwa hiyo wewe utahakikisha unavipima ili visipishane upana, usikadirie kama ambavyo niko nafanya mimi hii hapa. Baada ya hapo wapendwa, nitakwenda kuanza kukata kupitia mistari ambayo nimekwisha kuichora. Hakikisha ukati mpaka mwisho, ila tu mstari wa katikati. Tutachukua gazeti mpya, tutakwenda kuweka mkono wetu ambao tumekwisha kukatakata kupitia mistari kama hivyo. Kisha nitakwenda kuachanisha umbali ambao mimi niko na utaka, ambao si mkubwa sana. Kisha nitagundisha ili hivi vipande vyangu viweze kukaza kwenye karatasi yangu mpya. Huku chini nitakwenda kunyosha mstari wangu sehemu ya mkono, halafu baada ya hapo nitakwenda kukata. Basi nitaweka pembeni pateni yangu, kisha nitakwenda kuchukua kitambaa ambacho nakwenda kukata huu mkono, nitakiweka vizuri, kisha nitakwenda kutoa kopi kama hii pattern ilivyo. Huu ndo mkono wangu kwenye hichi kitambaa. Kwa huku ni sehemu ya kupinda, nitapinda, kisha nikifanya hivi inaweza ikaonekana namna hii. Basi nitakwenda kupinda. Baada hapo nitachukua tu vitambaa kidogo kidogo, nitakata kama tu ufito, kisha nitakwenda kukunja namna hii. Basi wapendwa, nimeshapinda kwa huku chini kama mnavyoona. Nitakwenda kuweka alama sehemu ya katikati ili niweze kujua katikati ni wapi. Baada ya hapo nitakwenda kukunja kunja kama ambavyo niko nafanya hapa mnavyoona. Nitakwenda kuchukua kile kufyuto ambacho niliwaambia na kwenda kukishona, kisha muone kazi yake ni nini. Nitakwenda kukiweka kwa hapa katikati. Baada ya kukikunja hii sehemu, nitakwenda kupashona kwa sindano ya mkono. Basi tutachukua gauni yetu ama blouse ambayo tunakwenda kuiwekea mkono. Unaweza kuona hii ni overlap. Nitakwenda kuangalia sehemu ya kwapa ili niweze kupachika mkono wangu. Hii ndio sehemu ya kwapa na hapa ni katikati sehemu ya bega. Kwa hiyo huku ndio sehemu za kwapa zilivyo, ambapo kwa hiyo upande mmoja utaanzia hapo utashona mpaka mwisho, na upande wa pili utaanzia hapa utashona mpaka mwisho. Basi wapendwa, nimekwisha kuunga kama ambavyo nimewaambia sehemu ya kwapa, na huu ndio mkono wetu kama unavyoonekana. Utakijaribishia unaonekana namna hii. Asante.